Wa Mungu, tazama na kuchia kwa wakati mwingine tena. Nisipoteze muda mrefu, nisichukue muda, nianze kwa kusema na kupongeza sana Wakili Mwakilima kwa kuongea na kufafanua hili swala walilolifanya polisi kwa kuvunja sheria kwa ndugu yetu Sifa na Ezekia kwa kumkamata mwimbaji na pamoja na producer. Ni jambo ambalo mimi naweza nikasema ni polisi wamevunja sheria. Wamevunja sheria kwa sababu kazi walioingilia ni kazi inayowahusu BASATA. BASATA ndio wanahusika na masuala ya muziki. Polisi kuingilia hilo, kufanya kinyume cha sheria, ni wazi kabisa inawezekana wana chuki zao binafsi, wana chuki zao binafsi, inawezekana kwa swala kama hilo. Na kupongeza kwa kuongea na kulifafanua hilo, kwamba polisi sio BASATA. Polisi sio BASATA. Kama ni swala la muziki hilo wangewaachia BASATA na kuwaita walioimba, kumuita aliyeimba na kukaa chini kuongea naye. Kuongea naye 1 2 3, inatakiwa iwe 1 2 3. Lakini sio swala la polisi kumchukua aliyeimba pamoja na producer wake. Ni jambo ambalo si sawa, si sawa, si haki kabisa, si kiutu kabisa. Ni jambo ambalo polisi wamevunja sheria. Wamevunja sheria kabisa, wamevunja sheria kabisa kwa sababu ni swala waliloliingilia, swala lisilowahusu kwa sababu tu ya chuki zao binafsi. Walifanya hivyo, alifanya hivyo Nay wa Mitego, alifanya hivyo Roma, aliimba, Nay aliimba, lakini hatukuona wamekamatwa siku tano, siku zaidi ya 5 ndani. Hatukuona wamekamatwa pamoja na waliotengeneza mziki, yani kwa maana maproducer. Hatukuona wamekwenda kuchukuliwa vyombo vyao vya muziki, yani kwa maana vyombo vya producer. Lakini kitendo cha kufanya hivi ni dhahiri kabisa mtakuwa mna chuki zenu binafsi, na kwa kuliingilia swala hili lisilowahusu kabisa kwa sababu tu ya chuki zenu za kipekee. Nakupongeza sana Wakili Mwakilima kwa kuliongea hili swala, lakini pia kwa kuliweka wazi. Jambo lililofanya ni kiutu, kibinadamu kabisa. Mtu akikosea, akionewa, basi kitendo cha kuongea ni kitendo cha kiutu na kibinadamu, kibinadamu kabisa, kibinadamu kabisa. Hili swala polisi wamefanya, wamekosea, wamekosea, wamevunja sheria kabisa. Hili ni swala ambalo wangewaachia BASATA. Je, polisi nao wamekuwa ni BASATA? Ndilo swali la kujiuliza. Hata lini polisi wakawa ni BASATA? Mambo ya mziki na mziki wao polisi wapi na wapi? Niishie hapa. Asante kwa kunisikiliza.